Refresh.
FA on the other side, well, it's a blessing having you kwenye Refresh ya Wasafi TV. Umekuwa kila mwaka unatoa ngoma moja tofauti na wasanii wengine katika utoaji wa kazi zao. Sio kama baadhi ya wasanii ambao probably wanaachia back to back au kwa mwaka wanaweza kuachia hata ngoma 7, 5. Kwa nini Mwana FA amekuwa tofauti?
Yaani kuna sababu milioni, lakini sababu kubwa ni kwamba sina cha kuprove kingine. Yaani namna ambavyo naufanya mziki, nafanya biashara nyingine. Kwa hiyo every now and then nitawa bless watu na ngoma nyingine, lakini siko barabarani kwenye kukimbizana na mziki anymore. Hiyo ni kwa ajili ya watu wengine wanaojaribu kujitengeneza na watu wengine ambao wana malengo. Kila mtu ana malengo yake kwenye mziki na wanaona kwamba namna ambayo ya kuyafikia ni kutoa ngoma labda kila wiki tatu, kila wiki mbili. Not me. Pengine huko nyuma nilikuwa naweza kutoa ngoma kila miezi miwili, miezi mitatu. Sina nguvu hizo anymore. Kutokana na mipango yangu, namna ambavyo nataka kuutumia mziki na vitu ambavyo nafanya nao, naona kama naweza kwenda taratibu tu na kila kitu kikawa sawa.
Na kuna watu husema kwamba katika wasanii matajiri wenye mafanikio makubwa sana Tanzania, huwezi kumkosa Mwana FA. Is it true?
Alhamdulillah, siko vibaya, lakini nikiangalia watu wangu ambao wako vizuri, watu wengi wako vizuri zaidi yangu. Yes, lakini siko vibaya. But idea ni kwamba siamini kwamba kwanza nitaweza kufanya mziki maisha yangu yote. Sitaki mziki wangu ukisimama maisha yangu yasiweze kuendelea, kwa sababu tena uko kwenye spotlight kama Mwana FA, vitu uko kibao vishafanyika na nini. Kwa hiyo natenganisha ili nikiamua kuswitch niende upande wa pili naweza ku keep it low kama kawaida na mambo yakaendelea. Ndio jinsi ambavyo mimi nafikiria.
Ukiwa kama legendary, lakini ukiwa kama msanii kwenye hii tasnia umekaa kwa muda mrefu, I believe kuna vitu vingi ambavyo wewe mwenyewe umevi-experience na una upeo mkubwa sana kuhusiana na hii tasnia. Kuna hili tatizo sasa hivi la wasanii kuchagua media, kutokana na ushindani ambao upo katika media tofauti tofauti, basi na walazimu wasanii nao kuweza kujigawa katika media tofauti tofauti. Unahisi hii inakuza mziki wetu au inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ya kudidimiza muziki wa Tanzania?
Kusema kweli, kama mimi sina mipaka kabisa. Sijui watu wengine wana shida gani, lakini hii ni biashara ya mziki. Kuna interest za watu, kwa hiyo watu wanaweza kuamua. Hizi radio, television ni vitu vya watu binafsi. Watu wanaweza wakaamua kama ambavyo radio au TV inaweza kuamua tumpigi msanii fulani, msanii pia anaweza akaamua mimi siendi media fulani. Ni biashara na interest zake. As long as kuna hela zinatafutwa humu ndani, kuna Daniela zinatafutwa humu ndani, then ni lazima vitu hivyo vitatokea. Kuna watu hawawezi kuvaa nguo za njano kwa sababu ni Simba, kuna watu hawawezi kuvaa nguo nyekundu kwa sababu wao ni Yanga. Ni vitu vya kawaida kabisa viko, wala usifanye big deal yani. Ni kitu cha kawaida tu, wala usimind. Haiwezi kudumaza mziki. Vituko vituko hivi vinachangamsha mziki, sio vitu vibaya. Yeah, so vipo kila mahali, huwezi kuvizuia. As long as kuna ushabiki, kila mtu ana akili zake, kila msanii anajua namna ambavyo anataka mziki wake uwe, huwezi kuvizuia, ni lazima vitokee na haviwezi kuua mziki hata siku moja. Vituko ndo Wasafi inafanya mziki ubaki.
Refresh.